Kampeni za uchaguzi katika eneo bunge la Ol Kalou zinatamatika leo huku waniaji wakiendelea na kampeni kuwashawishi wapiga kura kuwachagua. Kampeni hizo zimeshuhudia upinzani mkali huku kila upande ukinadi kuwa una uwezo mkubwa wa kubadilisha eneo bunge hilo. Mwenzangu Kennedy Gashuhi yuko pale, amekuwa akifuatilia kampeni hizi kutoka dakika hizi za lala salama. Tumeona juzi kule Gilgil kulikuwa na purukushani kati ya wakazi na baadhi ya wale ambao walikuwa wametoka kwenye kampeni hizo, lakini leo hali ikoje, hasa ikiwa inafahamika zimesalia saa chache tu kabla ya kampeni hizi kufungwa mwendo wa saa 12 jioni? Leo unawafuatilia kina nani, Gashuhi?
Naam, Yeri, leo tutakuwa tukifuatilia kampeni za siku ya mwisho hapa katika eneo bunge la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, ambapo tutakuwa tukifuatilia wale wawaniaji kutoka vyama tofauti. Kuna wawaniaji 9, lakini hapa katika mahali nilipo katika mji wa Ol Kalou niko na pande mbili. Kuna wale wafuasi wa chama cha UDA na pia kuna wale wafuasi wa chama cha DCP ambao wanapigia debe wale wawaniaji wao. Kuna Sami Douglas Kamau ambaye anawania na kiti na tiketi ya chama cha DCP, na pia tuna yule mwaniaji wa chama cha UDA Muchina Nyaga ambaye anawania na chama cha tawala cha UDA. Lakini hapa nilipo niko na baadhi ya wale wafuasi wa vyama vyote hivi viwili ambao ningependa kuchukua maoni yao kuhusu kampeni. Nikianza na wewe, tueleze jina lako na pengine chama cha DCP kampeni imefika namna gani, na pengine leo mpango wenu uko namna gani?
Kwa majina mimi naitwa James Mushili, mi ni mkaazi wa hapa na mimi na support hii chama ya DCP ambayo inaongozwa pale, ukiangalia mkono wangu wa sasa ukiangalia hivyo, si tunapea huyo jamaa kura zetu juu hata unaona dereva wake ni nani, lakini pande hii ingine haina dereva.
Tunaweza tukasema kwamba pengine mpango wenu kama DCP ni upi, bila kusema mambo ya chama kingine. Tuongee kuhusu chama cha DCP, mpango wenu ni upi leo? Pengine kampeni mnafikia wakazi wa eneo gani na gani hapa?
Ameita wote kijumla, sisi wote tutakuwa pale Arboretum na kuna wengine walienda kwa Senator Methu. Kwa hivyo tunadumiza amani.
Okay. Shukran sana. Nipate maoni yako, tukianza na jina, tueleze pengine kampeni unazionaje, na imebakia masaa kidogo sana kabla kampeni zifungwe. Mpango wenu ni upi leo?
Na kwa majina mimi naitwa Charles Kenya Mboro, mkaaji wa Huruma. Mimi na support DCP juu pia mimi ni Gitungati. Sasa hii mambo mengine haya wengine hataki kuongea sana, tutapatana kwa debe.
Lakini amani, amani, ama namna gani?
Amani amani, mwenye ataamuliwa ndio tutasupport pia sisi.
Shukran sana. Hawa ni wafuasi wa chama cha DCP. Uniruhusu sasa nizungumze na wafuasi wa chama cha UDA ambao wako hapa. Tukianza na jina, tueleze mpango wenu wa siku ya leo kama kampeni za saa za mwisho mwisho ni mpango gani mko nao?
Mimi nafahamika kama Simon na mimi ni mkazi wa hapa mahali kunaitwa Kaimbaga Ward. La kwanza, sisi ni watu ambao tunapenda amani. Sisi kama wafuasi wa chama tawala ama ambao wanamsupport mbunge ambaye anaenda kuwa kwa jina Samuel Muchina, sisi la kwanza tunapenda amani na tunadumisha amani, lakini wale wengine kidogo wanatuchokoza, lakini sisi amani tumetilia manani. Mimi kama mkazi wa Kaimbaga, leo ikiwa ni siku ya mwisho, tumeamua sisi kufanya, hatuendi, tunaenda door to door. Tunaenda kuzungumzia wale akina nyanya ambao wako nyumbani, wale, na tunawaambia ukweli. Siasa ambazo tunazifanya saa hii ni siasa za 2026. Zile siasa tunafanya saa hii ni siasa za 2026, sio za 2027. Na kwa hivyo ile serikali ambayo iko ndio iko saa hii. Hilo ndio jambo ambalo linafanya mimi mwenyewe ni support UDA. Kwa sababu hata tukisema tutasupport ile chama kingine, sitataja jina, serikali itabadilika. Serikali itabaki ile ile, rais atabaki yule yule. Kwa hivyo mimi na support Muchina kwa sababu hiyo serikali ndio ipo sasa hivi, na haja yetu kuu ni maendeleo.
Shukran sana. Nipate kuzungumza na dada hapa, tukianza na jina lako, tueleze kampeni unazionaje, pengine ujumbe wako kwa wapiga kura ni upi?
Mimi kwa majina naitwa Grace Modhoni kutoka hapa Ol Kalou, ward inaitwa Kaimbaga. Na mimi ile ambayo ningesema tuna support Muchina aendelee kushaina kwa sababu huyu tunamtuma kwa serikali, hatutaki akae nje. Akikaa kwa nje hatutapata maendeleo. Aende amalizie kazi, alafu kutoka hapo tutaambiana 2027. Lakini kwa sasa rais ni Ruto, Muchina aendelee kushaina hapa Ol Kalou. Mambo ni two term. Watu waweke amani, tuchaguane vyema, na hiyo ndio tunafanya leo. Leo ni kuhimiza watu watoke wafanye uchaguzi wa amani, hiyo ingine tupate matokeo, tulinde kura zetu na tuendelee kwa umoja. Mungu awabariki sana.
Na tudumishe amani, tudumishe amani, lakini watu wa ile chama ingine msichokoze.
Amani, two term, Muchina aendelee kushaina.
Sawa, kama unavyoona hapa Yeri, sawa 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 sawa, tuweze kutulia, tuweze kutulia hapa. Kama unavyoona ni kwamba tumeweza kupata vikundi vyote viwili, kuna upande wa chama cha UDA na upande huu tuna chama cha DCP ambao bado wanaendelea kupigia debe wale wawaniaji wao, na ni kwamba kinyang'anyiro hiki kina wawaniaji 9, lakini atakayeamua ni mpiga kura katika debe siku ya Alhamisi wiki hii. Narejesha kwako studioni Yeri.
Kampeni zimechacha kweli katika eneo la Ol Kalou. Mwenzangu yule Ken Gachuhi akipata makundi yote mawili, na imefika mahali kila mmoja anasema moja ama mbili, ambaye wanakuwa wanataka kuhakikisha lile litakalofanyika. Mwenzangu Alon Ochanda pia yuko Ol Kalou, nataka pia niungane naye niweze kumsikia kuhusiana.